Wa Dar es Salaam Sheikh Walid, na afya na furaha sana. Kaka, tupe dua na utupigie yule mzee nani anasema kurujuani. Kwa hiyo utupe dua kali, utulinde kipindi hichi chote mheshimiwa, mpaka tunapofika kipindi cha uchaguzi na mpaka uchaguzi utakapoisha, tuishi salama na tuende salama na tuwabebe abiria wetu, kwa sababu tunapeleka abiria sehemu mbalimbali. Tunapeleka abiria misikitini kila Ijumaa, tunawapeleka makazini, tunapeleka makanisani. Kwa hiyo ni mahususi mtuombee dua tuweze kuwafikisha salama na kuwarudisha salama. Karibu sana.
Awi makusudi makusudi, oya. Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kupata nafasi hii. Katika vitabu vya dini ikiwemo msahafu, Mungu anasema mkinishukuru nitawazidishia, la in shakartum la azidannakum. Na sidhani katika sisi kuna ambaye hana haja ya kuzidishiwa. Kwa hiyo nitangulize kabla ya kuingia katika nilioamrishwa, kwanza kwa kushukuru kabla ya kutambua uwepo wenu, ikiwemo kuwepo na mgeni wetu rasmi na wote waliokuwa katika meza kuu, na hii ni desturi yangu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mungu aliyotupa kibali na kuturidhia na akatuwafikisha kuhudhuria katika mkutano huu. Ni wite mkubwa sana. Haya yote sio kwa matakwa yetu na mipango yetu, isipokuwa ni maandiko na makadirio ya muumba wetu, muumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutujalia kuwepo hapa, na hakika kuna wenzetu wengi sana walitamani na walidhani kuwa nasi, lakini kwa sababu moja, mbili, tatu na nyingine ni nzito sana, zimewakaba, zimewazuia, hawakuweza kujumuika nasi hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia hilo. Lakini pili ni washukuru umoja huu ambao sehemu kubwa kila nipokaa nikisikia hapa unakusanya ndugu zetu waendesha bodaboda na wamachinga. Hiyo ni yangu binafsi sasa, ukiachilia mbali kuwa ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini bado ni mwanadamu, ni raia, kwa kunithamini na kunipa nafasi hii. Nakushukuru sana ndugu yangu Bwana Saidi Chenja, tumeongea na nikakwambia wala usio na wasiwasi, mchawi ni uhai tu, lakini nikiwa niko hai tutajumuika pamoja. Nakushukuru sana na wote ambao unaandamana nao katika jambo hili. Baada ya shukrani hizo, sasa nianze kutambua. Nitatambua kiufupi sana, nikianza kumtambua mgeni wetu rasmi, kakaangu kipenzi changu, Comrade Mpogoro. Mimi na huyu bwana ni mapacha tofauti, mimi napiga makoti na kanzu, yeye sometime anatoka vile, lakini hata mkitizama sura zetu zinafanana. Siku moja niliwahi kumuuliza katika moja ya matukio tulikutana katika maeneo yake Segerea, nikaambia wazee wetu wa Kiswahili hawa wajanja, sio walizunguka zunguka, akacheka sana. Kwa hiyo natambua uwepo wako na ninathamini ujio wako hapa. Lakini nina pacha wangu mwingine Bwana Mwamposa, nadhani hata alipoingia mliona namna tulivyokutana, nilitamani nimbebe na yeye akatamani kunibeba. Timu inakuwa ina maeneo matano: mbele mastreka wale, nyuma ma defense, alafu kuna middle watu wakati na wing.
Mimi na bwana mmoja anacheza dimba kubwa, mimi dimba dogo. Kwa hiyo nakushukuru uwepo wako. Na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, baba yangu, nimekuona na kushukuru. Asante sana na natambua uwepo wako. Katibu wa umoja huu Bwana Michael, nakushukuru na kupenda sana. Lakini kakangu Sheikh Mohamed Mawinda na nyote, nisije nikapoteza muda huu, lakini nathamini uwepo wenu. Meza ya upande wa kulia nimeziona sura nyingi ambazo baadhi yao nilisoma nazo, kadhalika meza ya upande wa kushoto. Mwenyezi Mungu nanyi awabariki sana, awatengezee mambo yenu. Na ndugu zetu wote wa bodaboda na machinga ambao mmejumuika hapa, natambua uwepo wenu na nauthamini kadhalika, na wanahabari, mabibi na mabwana. Kazi yangu ni kumwomba Mungu, ndio nimeitwa hapa. Lakini pia mwenyekiti kanidokeza niseme chochote. Naogopa kwa sababu mimi nikiona watu wamejaa kama hivi nasema sana. Nasema sana na naliweza jambo hilo, Mungu amenijalia. Kadiri mkiwa wengi mimi ndo nafyatuka. Lakini nifupishe kwa sababu yupo Mposa, wote tunamjua. Yeye atakuja kufanya kazi hiyo. Mimi niseme jambo moja tu. Kamanda, nimefurahi uwepo wako na kile ulichokisema. Hadhira yetu hii ni tukufu sana kwa sababu mwisho wa yote tutakuja kukabidhi vyeti, ndivyo sivyo? Hili ni jambo kubwa sana. Mungu pamoja na kuwaumba wanadamu, ukisoma katika vitabu vyote, hata kile ambacho mimi nakisimamia zaidi cha Qur'ani, katika maandiko ya mwanzo mwanzo anaelezea safari ya mwanadamu kuja katika ulimwengu huu. Ngoja ni nukuu ili nisiwe, maanake siku hizi ulimwenguni kama tuko mahakamani, kila kitu lazima tulete ushahidi. Mungu anasema qulna habitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii dunia Mungu ameiumba na akatuweka sisi kama viumbe wake, lakini akatupa na kutugubika kwa vitu viwili hatari sana: huzuni na hofu. Ukiona watu wanakimbizana asubuhi huko na jioni kutafuta riziki, mwisho wa yote ni kuogopa vitu viwili tu, ni hofu na huzuni tu. Hofu ni kwamba hajui baadaye itakuwaje, lakini huzuni baada ya kuumia na huzunikia yale maumivu yake. Mwenyezi Mungu alilijua hilo wakati anamleta mwanadamu ambaye ni Adam, baba yetu wa mwanzo, sababu alizoea huko alipokuwa, akaambia usijali, nenda, usiwe na hofu na wala usihuzunike huko, kwa sharti moja tu, nitakuletea miongozo regular, kanuni za maisha. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ukifuata hutaogopa wala hutopatwa na huzuni kwa madhara yatakayokupata baadaye. Hii ni neno Mungu ameleta mwanzo mwanzo. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa ni kutuondosha na viwili hivi. Hongereni sana. Sikubali, makofi hayatoshi kabisa. Huu ndio mwendo, kusoma.
Kujua structure, regular na kanuni za maisha katika kile unachokisimamia. Ndugu zangu, nafupisha maneno haya, najua naongea na watu wenye akili sana, mahodari sana na werevu na weledi. Kila mtu Mungu amempa kipaji chake. Kipaji chako. Tatizo inakuja, hatujui tuna vipaji vipi ambavyo Mungu ametupa. Mimi leo niwapa mfano, naitwa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kuna watu wananigundua huko nyuma wakati najitafuta mpaka nimeangukia katika shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikwambie ni miongoni mwa kazi nilizofanya mimi niliwahi kuwa driver wa taxi. Naijua vizuri sana kwa miaka kadhaa. Kabla ya bodaboda haijaja, kabla ya bajaji, kabla ya vipanya. Mimi nilikuwa napaki. Najua mambo ya kukimbizana na serikali. Kamanda, nimefanya kazi hiyo mimi. Najua na sana mimi nilikuwa nafanya kazi hiyo usiku. Najua abiria wa usiku. Yeah. Abiria wa usiku nawajua. Ni wagumu sana. Walevi, wezi, makahaba, wagonjwa na mfano wakati kama hivyo. Nilipita huko. Lakini nilikuwa najitafuta kipaji changu ni kipi. Leo hii wakubwa wameniona katika sehemu nyingi nilipopita. Ndio hivyo, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nini ninachotaka kukisema? Bosi wangu Dr. Abubakar Zubeir Ali ana slogan ametuambia kule. Naomba niwaachie hiyo. Anasema jitambue, the first one. Badilika. Cha mwisho, wacha mazoea. Jitambue we ni nani. Wote katika vitambuzi vingi tulivyokuwa navyo, ukiacha uraia wetu wa Tanzania, lakini bado sisi ni binadamu. Kwa hiyo usiishi kinyume na anatakiwa aishi binadamu. Jitambue. Badilika. Inawezekana una makuzi uliokuwa nayo, badilika kwa kusoma kama tulivyosoma. Mwisho, acha mazoea. Usiishi kwa mazoea. Jamanini, niwaambie, kila tabu unayoiona inawapata watu, sababu yake kubwa ni kuzoea. Usizoee kitu, kitumie kitu, ishi kitu kile kwa mtindo wa kanuni, sio mazoea. Maksudi, maksudi. Umeona, mimi nimeipenda sana, inaondoka nayo ile leo. Maksudi, maksudi. Mimi ni mtu napenda kujifunza kila siku. Sometime na mimi naishi kwa maksudi. Kipaji. Namaliza ili tufanye dua kubwa sana. Kina K4, andika kama una kalamu, itakusaidia katika maisha yako. Kipaji chenyewe kinaanza na K. Kipaji nacho kina K4. Kwanza kitambue kipaji chako. Una kipaji gani? Ni machinga? Ni mwendesha bodaboda? Ni mvuvi? Mkulima? Mwanasiasa? Shehe? Askofu? Padri? Jitambue kipaji chako alichokupa Mungu. Kipaji kwanza kitambue, lakini cha pili, hii kazi iliyofanyika kiendeleze, kisibaki pale pale. Kipaji alichokupa Mungu kipanue kwa kusoma, jifundishe. Nilipata mwaka jana tuliongea na Sheikh Said Chenja kwamba ulitoka Umoja hapa ukaenda Rwanda kujifundisha. Ule ndo mkao wa sawa sawa. Kiendeleze. Cha tatu, kitangaze. Usikae nacho chumbani tu, kitangaze. Hapa kwenye kutangaza ndo kwenye tabu hapa. Unakitangazaje sasa? Kitangaze kwa ustadi, kwa tabia nzuri, kwa maadili.
Nasikia neno linarudiwa rudiwa hapa. Huko mwanzo tulikuwa tunaonekana sisi bodaboda sio watu, sisi bodaboda hivi. Inawezekana watu walijitangaza hivyo bodaboda zamani. Inawezekana hivyo. Sio vibaya nikatoa mfano. Mimi mwaka 2014 niliwahi kufanyiwa fujo na bodaboda Sinza usiku. Ilikuwa siku ya Idi. Natoka msibani pahala, nikaja nikagongwa na bodaboda. Kabla sijatoka nimezungukwa kwamba mimi ndo nilomgonga yule. Inawezekana watu walijitangaza hivyo zamani. Na hiyo nasema mimi ni mwanga, ilinikuta na nakumbuka tarehe hiyo mpaka leo. Gari ikavunjwa vioo. Lakini mimi ndo nilogongwa Sinza pale wanaita maduka mawili. Nalikumbuka tukio lilo mpaka leo. Sasa inawezekana zamani watu walijitambua vile, walijitangaza vile. Sasa tusijitangaze vile. Turudi katika haya tuliyosikia hapa yamesemwa na kamanda wetu. Hongereni sana. K ya mwisho katika kipaji ndio hii, kiombe Mungu. Msijiache tu. Kiombe Mungu. Unatakiwa ukitoka asubuhi kabla hujaenda katika hivyo vituo walivyotupa serikali, kule kule nyumbani muombe Mungu. Mimi ndo naingia barabarani. Unafanya kazi, watu wengi hapa wa ibada. Kwani ukifanya kazi ya bodaboda ndio utakiwe kufanya kazi ya bodaboda utakiwe kuswali swala tano? Kama una kipaji chochote hakiingii msikitini wala kanisani, ukitendei haki kipaji chako. Tupigeni makofi. Kama una kipaji hakiendi msikitini, hicho sio kipaji. Una kipaji, hicho sio kipaji, unakiviza kipaji chako. Maksudi, maksudi. Kuendesha bodaboda bila kuswali, huo ndo eneo langu hilo. Maana mimi eneo langu sizungumzi bodaboda na mshikaki. Maksudi, maksudi. Kuendesha boda ni tuseme ukweli. Kazi yangu baada ya kusema hayo, na hakika sitachukua muda mrefu, ni kumuomba Mungu. Wote kila mmoja apitishe katika nafsi yake kwamba sasa Mungu tunamhudhurisha. Kila mmoja kae kimya, na uzuri wa Mungu ipo karibu nasi kuliko sisi wenyewe tulivyo karibu ya nafsi zetu. Ya Rabbal Alamin, tuko hapa waja wako madhaifu, na hakika unatujua na unatuelewa vyema kuliko vile sisi ambavyo tunajitambua. Tumekiri unyonge na udhaifu wetu, ufupi wa fikra na mipango yetu, lakini tunakiri ukuu wako na uwezo wako katika kututekelezea. Tunatosheka kwamba unatupenda na unaweza kutufanyia kila tunachokitaka kwa maamuzi yako sahihi ya kutuumba na kutuleta duniani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa yale mengi ambayo yamo katika fikra, nafsi zetu na matakwa yetu, tusiwaweza kuyataja yote kwa ulimi na ndimi zetu na vinywa vyetu, ututekelezee hayo yote kwa njia nzuri ambayo wewe inakuridhisha, inakupendeza, lakini pia inarudisha kheri, baraka, manufaa katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu, ndugu zangu hawa pamoja na mgeni rasmi wetu wamenitanguliza mimi katika kufanya jambo hili. Mimi ni nani ambaye nitakayeweza kufanya jambo hili? Lakini mapenzi yao, na hakika Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yao na jaha yao utanikubalia kwa hiki ninachokiomba kwa niaba yao. Ndugu zako hawa wana mengi sana ambayo wanayataka wafanyie katika maisha yao kila siku. Wewe ndio uliowapanga wawe bodaboda, wewe ndio uliowapanga wawe machinga, wewe ndio uliowapanga wawe katika nafasi hizi. Tupo hapa wengi, wengine wafanyakazi wa serikali pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tena na tena na tena, usiku na mchana, utufanyie kila jepesi katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu, utuondoshee kila aina ya changamoto za mashariki, changamoto upande wa magharibi, changamoto upande wa kaskazini na kusini, changamoto za mchana, changamoto za usiku, changamoto zinazotokana na binadamu, lakini pia changamoto zinazotokana na viumbe ambao wewe umewaumba si hatuwajui, wakiwemo majini, mashetani, vibwengo na mazimu. Ee Mwenyezi Mungu, tunajiangusha mbele ya mikono yako ya Rabbal Alamin, Kwa jaha ya mitume yako na vitabu vyako vitukufu utukubalie haya. Ya Rab, sisi tunakuomba haya, lakini pia kwa niaba ya viongozi wetu ambao wanatuongoza katika nchi hii ambayo wewe mwenyewe kwa upendo wako umetaka sisi tuwe raia hapa. Ungeweza kutufanya ni raia wa Palestina, Kenya, Uganda na kokote ulimwenguni katika mbingu hii na ardhi hii, lakini umependa tuwe sisi ni Watanzania. Ya Rab, tunakuomba udumishe amani yetu, umkinge rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wale wote ambao kwamba wanamsaidia katika kazi ngumu sana ya kuliongoza taifa hili, uwafanyie wepesi asubuhi, mchana na jioni. Na kwa vile tupo katika mwaka huu wa uchaguzi, tunasema kabisa igubike amani katika taifa hili la Tanzania ambalo tunakwenda katika uchumi na katika yale ambayo tunayataka kila siku. Upite mwaka huu ambao mara nyingi watu wamezoea kuwa ni mwaka ndani yake kuna chachu za vurugu, fitina, hasadi na kila kitu. Upite katika njia ya wepesi kabisa, na wote sisi tuko hapa bado tunampenda Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu umpe tena nafasi ya kuendelea kutuongoza ili akamilishe yale aliyoyapanga kutufanyia kama sisi ni raia wake wema. Ya Rabbi, waliokuwa mbele yako hawa ni wadereva wa bodaboda, machinga pamoja na sisi tunaoitwa viongozi wa dini. Tufanyie wepesi katika maisha yetu. Bodaboda wamejitambua ya Rabbal Alamin, wamesoma na leo watakabidhiwa vyeti. Basi vyeti hivi vithibitike, iwe ni ushahidi wa kile walichokisoma katika utendaji wao utakaobirikwa na busara, hikma na maadili mema. Mwenyezi Mungu uwatengezee wao na familia zao, kila mmoja katika alikuwepo hapa, wana kikeni na kiumeni. Mwenyezi Mungu uwakusanye pamoja ili upatikane familia bora unazozipenda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aina ma kunna falahidhna bi'inayatika aina ma kunna birahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tatiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughithu wa ghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ya sarikha mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khayra indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa atif bismihi in kana fadluka fakhiri yumna'u. Hasha li judika an tuqannita asiyan al khayru ajzalu wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna at-tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadharra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma as-salatu ala an-nabiy wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushafi'u. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Shukran.